Breakfast awamu ya mwisho kabisa ambayo nimefanikiwa kuwa na afisa kutoka kaunti ya Bungoma ambaye atakuwa na kueleza kwamba ametoka katika idara gani na bila shaka hii leo amekuja kuzungumzia swala gani, lakini masuala ya mazingira yamekuwa ni masuala magumu tena zaidi. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Labda majina yako na idara ambayo umetoka itakuwa ni muhimu.
Kwa jina mimi naitwa Bramwel Muniafu.
Yes.
Nafanya kazi na Wizara ya Utalii, Wizara ya Mazingira ya Bungoma County.
Inashughulika na mambo ya mazingira, mambo ya utalii.
Ikiwa pamoja inashughulika mambo ya utalii, mazingira, maji, tabia ya nchi.
Inapendeza sana.
Inapendeza kabisa.
Okay.
Chini ya waziri wangu anaitwa Kibunguchy, yeye ndiye anasimamia pamoja na director wake Jen Kitao.
Okay. Alright. Kazi ikoje kaunti?
Kazi iko sawa sana, kaunti wanafanya kazi mzuri sana. Wamejaribu, tumejaribu kufanya kazi, tuko pamoja, kila kitu kifanya kwa amani, kwa upendo pia.
Yes.
Sawa sawa. Sawa sawa sana sasa rudi.
Asante sana. Hii ndio Sasa Radio na hii ndio TV Magharibi.
Kabisa. Asante.
Tunachapa hapa kazi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa ni sawa.
Kabisa.
Okay, karibu sana. Nafikiri ile swala la tabia nchi na swala la mabadiliko ya hali ya anga limeleta mambo mengi sana hapa nchini Kenya.
Kabisa kabisa.
Mpaka rais ameliweka kama kipaumbele, anazungumza mpaka anatenga siku inakuwa ni siku ya holiday, siku kuu kabisa ya kuweza kupanda miti, na anahusisha maafisa wakuu katika serikali yake.
Kabisa.
Anagawa mawaziri, unapata kwamba Mudavadi yuko katika eneo hili, naibu wa rais yuko katika eneo hili, rais mwenyewe yuko katika eneo hili, katika ile hali ya upanzi wa miti.
Kabisa.
Unafikiria ni kwa nini wakati huu na si miaka iliyopita?
Hiyo iko sawa kwa sababu ukiangalia vile tunavyoendelea hivi tunaona kwamba kila kitu kinaenda kubadilika kubadilika. Unaona nchi iliyo wakati uliopita si wakati wa sasa.
Very true.
Venye tulikuwa nazo wakati uliopita vitu vimekuwa vikibadilika badilika. Tunaona kwamba tulikuwa na vitu vingi, lakini saa hizi mambo imekuwa mabadiliko kidogo.
Yes. Okay.
Ndio maana rais wetu anasisitiza watu at least wakifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Very true. Na si Kenya tu, Afrika, bara Asia wanakuja pamoja kwa hivi sasa kuzungumzia hili swala la mabadiliko ya hali ya anga, tabia nchi.
Kabisa.
Wamekuwa na makongamano si moja, si mbili, si tatu. Makongamano yamekuwa mengi zaidi. Kuna pesa ambazo zimetengwa, kuna mataifa ambayo yanajitolea kwa ajili ya kusimama na Afrika na mataifa mengine ambayo yanapitia hali ngumu zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya anga.
Kabisa. Mengine. Kabisa.
Kuna wakati hapa nchini Kenya ambapo tulikuwa tumezoea kwamba mwezi fulani unapanda mahindi, mwezi fulani unavuna.
Hii ndio hiyo.
Lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, hii hali vile vile imebadilika.
Mambo imebadilika.
Yes, unapata mwezi fulani ndio watu wanapanda kwa sababu ya mvua nyingi, na unapata kwamba wakati ambapo tulikuwa tumezoea kwamba mvua itakuwa inanyesha nyingi sana wakati fulani na kiangazi kinakuwa wakati fulani, yamebadilika vile vile.
Vile vile.
Wakati kulikuwa tunatarajia kwamba kutakuwa na kiangazi, kunakuwa na mvua. Wakati tunatarajia kwamba kutakuwa na mvua, kutakuwa na mambo haya ya kiangazi.
Kiangazi.
Unafikiria hili limesababishwa na nini?
Mimi hiyo siwezi nikadanganya. Hiyo imesababisha na vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ni hali ya ubinadamu.
Yes.
Binadamu amechangia pakubwa sana kusudi mabadiliko yakawe.
Okay.
Amechangia kwa ubaya, tena pia lazima achangie kwa uzuri. Kwa nini niseme hivyo?
Aha. Yes.
Binadamu amejaribu kukatakata miti.
Ah.
Ukiangalia tena binadamu amejaribu kulingana na economic pressure ama hali ya maisha inafanya pia binadamu kukata miti, achome makaa, binadamu atoe miti, sijui alete shule, atoe miti, alete hii, alete hii.
Yes.
Sasa vitu kama hivyo pia vinachangia.
Okay.
Sasa tukishafanya hivyo, lazima binadamu wa sasa kuna vitu ambavyo hawezi akaishi bila, lazima awe nazo.
Oh.
Hiyo ndio sasa mambo mengi inachangia na binadamu.
Aha. Kwa hivyo ni vizuri ukikata miti upande ingine.
Ukikata miti, ninapenda sana hiyo lengo la rais wetu. Lazima tupande miti. Tukipanda miti ni ya dunia mzima.
Yes. Okay.
Lazima kuna vile tunapata umuhimu wa miti duniani, umuhimu wa miti Kenya mzima, hata kaunti yetu ya Bungoma nzima.
Na je, mbali na mambo ya kukata miti, kuna vile ambavyo binadamu wameharibu mazingira yetu kupitia kwa mashine kama factories, yule moshi ambao unatolewa labda.
Tena hapo hivyo lazima kuna mbinu mingi ambayo binadamu amechangia.
Yes.
Binadamu amechangia kwa sababu kubadilisha hali ya ukulima. Hali ya ukulima pia inachangia. Unaona kwamba tunakata hii miti yote kwa sababu tunataka tulete hiyo factory tuweke hapo.
Yes.
Na tukishaweka hiyo factory, saa zingine inadhuru mazingira yetu.
Ah. Yes.
Kuna mahewa fulani ambayo factory itatoa, na ikishatoa tunaona kwamba lazima mazingira itabadilika.
Ah, aha. Uchafuzi wa mazingira kupitia kwa moshi.
Mazingira kupitia kwa moshi, tunaona kwamba lazima kuna mahewa mingi. Hata ukiangalia pia binadamu amechangia kwa hali moja au nyingine.
Yes.
Tuko na wale ambao wako na mifuko mingi wanalisha. Hiyo mifuko pia inatoa hewa ambayo inaitwa methane, na hii methane ikikutana na carbon dioxide, tunaona kwamba zikikutana hapo juu ndio zinakuja zinatengeneza kwa kimombo tunasema greenhouse gases.
Yes.
And hii greenhouse gases sasa inazuia na inaleta hii maneno ya mabadiliko ya hali ya anga.
Ah, yes. Okay.
Mahewa ni mingi. Hata nikianza kuhesabu utaona kwamba hata huyu mama wa chini na gazi hii ya kupikia, utaona kwamba pia yeye anasababisha.
Yeah. Ni nyingi sana.
Kuna vile watu wanachangia kwa hali zote kuharibu mazingira.
Kuharibu mazingira. Vijana wengi wamekuwa wakijiuliza maswali hawapati majibu, kwamba rais anasisitiza kwamba tupande miti, na wakauliza kwamba kuna uhusiano gani kati ya miti na mvua?
Kuna uhusiano kwa sababu tunajua kwamba hii miti ikiwa mingi, miti hufuta. Kuna vile inaitwa carbon sequencing. Miti ikiwa mingi, tuna pale vile inavuta mvua.
Okay.
Penye miti kuna mvua.
Ah.
Angalia mwenzangu, ukiona kule Mount Elgon, mlima wetu Elgon, enzi zile ilikuwa na forest mzuri sana, lakini saa hizi vile watu waliingia, tumekuwa wengi, tumezaana, tumekuwa wengi, tumekata hiyo misitu, mashamba imekuwa machache.
Yes. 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 Mashamba yamekuwa machache. Yes.
Sasa kwa sababu ya ukulima tunaona kwamba tunakata miti tuweke ukulima, alafu hiyo miti sasa tukishatoa tunaona kwamba mazingira sasa, hali ya anga inabadilika, hatuna mvua.
Yes. Ah, okay.
Hey, kabisa.
Kwa hivyo kimuhtasari ni kwamba kisayansi miti huvutia mvua.
Miti huleta mvua.
Ah, pasipo na miti mvua inapotea.
Pasipo na miti, angalia hiyo arid areas, arid areas.
Yes.
Miti yenye iko hapo ni miti ambayo yani maeneo kame, kwa sababu ukiangalia maneno ya forest ama nini, tunaona kwamba mvua ni chache, lakini sisi twasema asante kwa Mungu kwa sababu hii upande yetu ya magharibi kuna miti, especially tunaona kwamba hii inaitwa Kakamega Forest, tunaona kwamba inachangia sana kuwepo kwa mvua eneo ya Kanduyi, Bumula, magharibi ya Kenya, especially Bungoma, tunaona kwamba Bumula, Kanduyi, Webuye West, Webuye East.
Maeneo kame. Yeah. Yes. Okay. Yes. Mvua nyingi magharibi ya Kenya. Okay. Yes.
Sisi twasema asante kwa sababu ya hiyo msitu wa Kakamega.
Okay. Na kumekuwa na mito mingi sana magharibi ya Kenya, mito River Sumu, River Nzoia imekuwepo kwa muda mrefu zaidi. Na wadadisi wa masuala haya ya mazingira walikuwa wanasema kwamba wale ambao wanakaa karibu na hiyo mito vile vile wameiharibu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ukienda ilikuwa ni mito mikubwa zaidi, imeanza kurudi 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 na kuanza kuwa kama mitaro. Unafikiri nini kinasababisha hii na huenda ikaleta matokeo gani?
Sasa hiyo pia twaona kwamba binadamu, economic pressure inafanya wanadamu wakate hiyo miti walime hapo, wakishalima hapo hata saizi wanajenga hapo.
Yes. Okay.
Ndio maana sasa tunasema kwamba hao pia wamechangia pakubwa, na vile inasemekana kwamba lazima wahame.
Very true.
Wakishahama alafu tutafute miti yetu ya kiasili na tupande zile maeneo, twaona kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mito yetu itakuwa na kusema ukweli, serikali ya Kenya itakuwa imefanya kazi mzuri.
Yes. Aha. Kwa hivyo suluhu hapa ni upanzi wa miti na kutunza hiyo miti.
Upanzi wa miti hii, na tujue pia ni miti gani tunapanda wapi, kwa sababu hatuwezi tukachukua miti mbao tuelekeze penye mito. Twaona kwamba tukielekeza miti mbao penye mito tutaharibu miti mbao, tutaharibu.
Ah. Yes. Miti mbao hufanya nini? Hunywa maji mengi?
Miti mbao hutumia maji mengi, na tena miti mbao
Ah, okay. Yes.
si mzuri kwa sababu tunaona kwamba ikiwa pale mito zetu zote zitakauka.
Kauka. Ah, miti mbao si mzuri kupanda karibu na mito.
Hey. Miti mbao si mzuri kupanda karibu na mito.
Karibu na mito.
Afadhali waangalie mahali kama ni kupanda. Wewe saizi sheria inasema kwamba uchukue mita
Yeah.
30, alafu sasa ukipanda upande kwa shamba yako.
Kwa hivyo mna utaratibu wake ni kwamba
Tuko na utaratibu wake.
mita fulani kutoka kwa river uanzie kupanda mahali fulani.
Mita fulani uanzie kupanda mahali fulani.
Unaelekezwa. Yes.
Wacha tuseme kama ni mpaka wewe unapakana na ndugu yako na dada yako, tunaona kwamba kuna utaratibu fulani.
Yes.
Unachukua karibu mita 15 kwa shamba yako upande miti mbao yako. Lakini huwezi ukapanda karibu na mpaka wa ndugu yako, dada yako ama jirani yako, kwa sababu itaharibu.
Yes. Okay. Na kuna aina fulani ya miti ambayo yafaa ipandwe karibu na river?
Ambayo haifai kupandwa karibu.
Yafaa ipandwe.
Okay, sasa hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba kuna miche za kiasili ambazo tunastahili kupanda karibu na mito.
Kwa hivyo mkiwa katika semina zenu mnawaelekeza kwamba hii miche
Tunawaelekeza especially miti ya kiasili. Ndio tunaambia watu wetu wa Bungoma kwamba na hizo zinapatikana.
Yes.
Tukienda pale Puteo Miti Park tutapata.
Aha.
Hata tukienda kwa foresters wetu tutazipata.
Yes. Okay. Hizo zina manufaa sana.
Zina manufaa sana.
Na upande wa kuvutia mvua, miti mbao pia huchangia?
Miti mbao haiwezi ikachangia kufutia mvua.
Okay.
Badala yake inanyonya maji mengi ikishapeleka angani, alafu hiyo process inayo evaporate.
Ina evaporate hivyo. Oh, kwa hivyo manufaa yake kidogo ni kwa binadamu tu mbao.
Ni kwa binadamu mbao, okay, wanaweza hata kuuza wakalipia watoto wao shule, kutengeneza nini, kila kitu kwa nyumba.
Yes. Okay.
Hiyo iko hivyo.
Na katika uchafuzi wa mazingira, nafikiri utampatia msikilizaji utaratibu wa vile ambavyo nyinyi kama idara mnashughulika nayo. Kuna hii mambo ya kukata miti, utaratibu wake upo, maana msemo unasema kwamba kata moja panda mbili.
Panda mbili.
Hiyo ilikuwa ni hayati Mzee Moi, na wengi sana walifaulu kwa sababu wakati ule hakukuwa na mabadiliko kama haya. Mvua ilikuwepo kwa wakati wake, kiangazi kilikuwepo kwa wakati wake. Ni mbinu gani ambayo unaweza kumshauri msikilizaji atumie kwa ajili ya kukata mti? Kwa sababu unapotumia kuna vitu vingi sana, kuna msumeno, kuna power saw.
Mimi naomba kwamba kaunti yetu ya Bungoma, sisi watu wote tukaweze kupanda miti.
Yes.
Tukishakata miti, wacha tupande. Hata saa hizi hatutaki kupanda mbili, wacha tupande tatu, tupande 10.
Zaidi.
Kwa sababu tukipanda 10, tunaona kwamba mazingira yetu sasa haitakuwa chafu.
Yes.
Hey, sawa sawa.
Okay. Taratibu na mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Mpenzi msikilizaji, tunaangazia sana ili swala la tabia nchi, tuweze kuona mabadiliko ya hali ya anga, shughuli zinakwenda vipi, na niko na afisa kutoka bila shaka Wizara ya Mazingira hapa kaunti ya Bungoma, anaangaza kwa kina zaidi kuhusiana na vile ambavyo wamejipanga wao na vile ambavyo wanahakikisha kwamba hii hali ya tabia nchi tunakabiliana nayo, kwa sababu msikilizaji, mtazamaji, utakubaliana na mimi kwamba kumekuwa na kongamano si moja si mbili, makongamano mengi zaidi, na yote haya yanalenga mabadiliko ya hali ya anga. Kwa hivyo ningependa uweze kunieleza ama kumweleza msikilizaji na mtazamaji ile mipango mlio nayo kwa wale wakazi wa Bungoma, kwa sababu kuna wengi sana ambao wanalia, wote wanatoa kilio kimoja kwamba tutapanda wapi miti. Ndio wanasema tupande miti, mashamba yamekuwa machache mno, watoto tuko nao wengi zaidi, so mahali pa kupanda mahindi, mahali pa kupanda maharagwe, wanasema vile vile tutenge mahali pa kupanda miti. Wakazi wa Bungoma wanalichukuliaje swala hili na mnawaelekeza vipi?
Asante sana Radio Sasa, mimi nimefurahi kwa swali hilo. Hilo swali ni swali lingine mzuri sana. Sisi tunaambia wakulima wetu, tunaambia watu wetu wa Bungoma kwamba wakipanda miti waangalie ni mti gani kwanza wanapanda.
Yes.
Kwa sababu kuna miti ambayo unaweza panda kwa shamba yako.
Okay.
Miti kama Giravila, Lucina, Foda.
Yes.
Hizo miti ukipanda ni ya maana kuliko, kwa sababu unarutubisha shamba lako, udongo yako inarutubishwa.
Yes.
Tena haina madhara yoyote kwa chakula kile chochote. Tunaona hivyo.
Yes.
Sasa hiyo miti sisi hatuwezi tukasema kwamba waache, wapande. Hata wakipanda kwa mashamba yao, pia hata ukipanda kwa mpaka.
Yes.
Miti kama inaitwa Muhamia lutea. Hiyo miti ni mzuri sana.
Yes.
Sisi kwa Kiluhya tunaita kumusiola, lusiola. Hiyo miti pia ni ya maana sana.
Okay.
Ikishapandwa lazima ni miti ambayo ya manufaa. Sasa watu wetu wa Bungoma tuangalie ni miti gani tunastahili kupanda.
Yes.
Tusiseme hii hapana, wacha tupande miti. Tukipanda miti itatusaidia.
Okay. Kwa hivyo
Hey, watu kama wakulima ndio nasema tukipanda kiravila, lusina, foda, miti mingine zaidi, tunaona kwamba Utapanda pamoja na vyakula vyako na vyakula vitakuwa tu sawa, haitaathiri tena.
Yes. Oh, haitaathiri mambo ya mimea. So ukipanda pale mahindi, maharagwe na upande hiyo miti ndani, haina shida.
Sasa hiyo mbinu pia ni mzuri sana.
Okay. Alright, mambo ni mazuri sana. Namuona Gabriel Simiyu kwa hapa tayari kukupeleka viwanjani. Wacha tuungane naye, alafu baadaye bila shaka tutakuwa tunarudi kuendelea na kipindi hiki tukiangazia kwa kina zaidi swala hili la mazingira, tuone mambo yanakwenda vipi. Kama nilivyokuambia ni kwamba tuko naye afisa kutoka kaunti ya Bungoma akiangaza kwa kina zaidi kuhusiana na swala la tabia nchi ama ukipenda mabadiliko ya hali ya anga. Ni jambo ambalo linatatiza ulimwengu kwa ujumla. Makongamano yameandaliwa sana kuweza kuangaza kwa kina zaidi kuhusiana na swala hilo, na kuna pesa ambazo zimetengwa ni kwa ajili ya kuweza kusimama na nchi ambazo zinapitia hali ngumu ya mahali ya anga. Gabriel Simiyu, uwanja ni wako.